Mbwa ilikuwa sio nzuri. Kwa sababu bwana, ni bora kama hivi wapunguze moto, mwisho wa siku wamwache aende zake. That enough, aondoke aende zake.
Okay.
Steve amekuwa na kauli ambazo zinaonyesha wazi kwamba anakuja kutugawa na atatugawa kweli kweli. Pia sio mvumilivu wa kuweza kuvumilia kama kiongozi, kuvumilia maneno magumu and then baadaye aje afanyie ufafanuzi. Yeye analipuka. Sasa ukiwa unalipuka utatupotezea shirikisho letu.
Okay, sawa. Kwa hayo hayo wako ambao wanahisi labda unaitaka ile nafasi au unatamani kuwa wewe ndo upewe nafasi ya usemaji.
Mimi sifai kuwa msemaji wa shirikisho, sijasoma, sina vyeti, sijui Kiingereza vizuri, tasemea nini shirikisho? Shirikisho linahitaji mtu ambaye kwanza ana busara sana, lakini pili ana elimu, au sio bwana? Mimi ambacho ninacho, ninachokijua tu ambacho naweza nikakizungumzia ni uzoefu kwenye game zaidi ya miaka 21 tuko kwenye mziki. So hicho naweza nikazungumzia, lakini kiuhalisia kabisa mimi Steve Mwijaku, Dr. Kumbuka, sijui H Baba, hatufai kuwa wasemaji wa shirikisho. Sisi tunatakiwa tuendelee na hii kazi ya uchawa, ni nzuri.
Sawa, Mwijaku aliandika vigezo vyake pale, akasema elimu anayo, ukizingatia na uzoefu kwenye amekaa THTC chini ya miaka 4, anafaa.
Yeah.
Unaonaje?
Anaondolewa kwenye busara. Hana busara Mwijaku. Hana busara. Mwijaku ni mmoja kati ya wasanii ambao walimshambulia Diamond Platnumz alipokuwa anagombea tuzo za BET. Akasema kwamba wapewe wa Nigeria tusipewe sisi wa Tanzania. Sasa utakuwaje msemaji wa hivyo? Nyie mnaona anafaa wewe? Wewe unaona anafaa wewe? Hafai, au sio bwana? Yeye alikataa Diamond asipewe tuzo, apewe Mnigeria Burna Boy. Akawasamea wa Nigeria ambao walikuwa wanawatetea kwenye BET. Kwenye mambo ya mambo mtu wa hovyo kabisa.
Pengine Baba Levo, ungeambiwa utoe jina la mtu ambaye unahisi anafaa kuwa msemaji, ungemchagua nani?
Ungemchagua nani?
Ukiniambia mimi nitoe jina moja la mtu ambaye naamini anaweza kutusemea kwa wakati mwafaka, mimi nawaambieni wazi, mtu pekee, msanii pekee ambaye yuko bungeni, sawa, Mwana FA. Kwa sababu Mwana FA atatusemea sehemu sahihi. Mwana FA atatusemea bungeni ambako ndo kuna budget zinapangwa na kila kitu. Wewe huwezi kwenda kutusemea kwa waziri atupe 300,000 yake ya mfukoni. Ya nini? Au sio bwana? Sisi tunataka uende ukaseme kule bungeni, wabunge wengine wasikie, wapitishe, waunge mkono hoja, bajeti ipangwe, wasanii tupewe mahela kama ni mahela, kama ni mikopo au kama tunajengewa maarena yajengwe. Yeye ndo ana nafasi ya kuweza kusema sehemu sahihi ambapo ni bungeni. Hawa wengine ni machawa kwenda kumsemea mtu nyumbani kwake, ukatusemea nyumbani kwake. Ya nini hayo mambo? Hatutaki, au sio bwana? Lakini pili, moja kati ya makosa ambayo Nyerere ameyafanya ni kutaka kuonyesha kwamba yeye anajuana sana na viongozi wote. Yaani viongozi anatumia hiyo sana. Viongozi inabidi wawe makini sana na hichi kitu anachokifanya Steve Nyerere, kwa sababu akichafuka yeye atachafuka na huyo kiongozi. Umeelewa vizuri? Steve Nyerere kitendo cha kujifanya kila mtu anamjua, kila mtu anammudu, anajifanya huyo nampiga simu moja tu, huyu nafanya hivyo. Vitu ni vitu vibaya sana, vitawachafua viongozi wetu ambao sisi tunawaamini, tunawapenda. Pili, ana mambo ya kujionyesha kwamba ni yeye ndo anapendwa na mama kuliko watu wote. Huo nao ni uongo, au sio bwana? Sisi wote mama anatupenda, anatusikiliza na anataka kutuona sisi tunapiga hatua, tunatembea, au sio bwana? Kwa hiyo nawasihi sana viongozi wetu wa serikali wamwepuke sana Steve Nyerere, kwa sababu ukaribu wao anatautumia yeye katika kujinufaisha yeye mwenyewe. That is.
Sawa, sisi
Yeah.
Okay, labda kidogo la mwisho.
tukushukuru sana.
Rayvanny alishare kupitia Insta story yake nafikiri jana, akasema ngoma yake ya Bill Gates kwa asilimia 99 imekamilika na anaitoa kwa lengo la kuwatia nguvu watafutaji wote duniani.
Yeah. Yeah. Yes.
Baadhi ya mashabiki wanasema pengine kwa sababu Harmonize ametoa Bakhresa, Rayvanny anaamua kutoa Bill Gates kama vile anaiga katika idea ya Harmonize.
Yes.
Hii kwako unaichukuliaje?
Rayvanny ana kipaji kikubwa sana kumzidi Harmonize. Kwa hiyo huwezi kumfananisha Rayvanny na Harmonize. Kipaji cha Rayvanny ni kikubwa sana. Angalia majukwaa anayopanda. Usiongelee porojo porojo, mtu amepanda Tabata na mtu amepanda huko Paris Ufaransa. Unataka unafananishaje huo? Huo ni utoto, na huo utoto ndio unatuponza sisi. Au sio bwana? Kupambanisha ardhi na mbingu sio sawa. Rayvanny ana kipaji kikubwa, ana uwezo mkubwa, ana hela nyingi. Rayvanny juzi ni amenionyesha euro zimejaa mabegi, euro alizotoka nazo huko Ufaransa. Nikamwambia mdogo wangu, kwa hii sasa inabidi sasa utulize kichwa, kwa sababu kawaida hela huwa zinaweza kukupa muhemko ukajikuta zinakuondoa. Au sio bwana? Lakini kiuhalisia, ngoma ya Rayvanny nimeisikia, Bill Gates ni the best. So ule utoto ambao umezungumzwa kwenye nanili, kwenye Bakhresa, ule ni utoto. Umeelewa vizuri? Yes. Unasema Bakhresa ana milungula. Unajua mlungula maana yake? Mlungula unajua maana yake? Hujui mlungula ni rushwa.
Umekula mlungula ni rushwa. Kwenye ngoma ile za Bakhresa sio na milungula, sio na nini milungula. Bakhresa na milungula wapi na wapi, baba wa watu, mtu wa dini. Ni vitu vya ovyo sana unajua vinafanyika katika hii nchi. Unaelewa vizuri lakini. Alafu anakohoa kohoa mle kwenye ngoma, eh? Ah, vikohoo vingi ni matatizo makubwa ndugu zangu.
Labda ndio staili yake pengine mashabiki wanapenda akianza kukohoa.
Sawa. Sio mbaya, lakini si, unajua sisi tunajuaga mtu anayekohoa aidha ana TB au amevuta labda sigara nyingi au ni mvuta bange. Mimi ninavyojua kwa upande wangu mimi, wavuta bange huwa wanakohoa, wavuta sigara nyingi na wenye kikohoo TB wanakohoa. Sasa sijajua kile kikohoo chake ni cha nini, kama ana TB au ni bange nyingi hatujui. Au sio bana, au ameamua kujifanyisha hatujui. Sio hatujui ndugu yangu. That's enough. Nashukuru.